Kwanza mimi ndo mwanzilishi kwanza wa kupiga collab na watu ambao Bongo Flava hip hop, kwa sababu mimi ndo nimepiga ngoma Festival ya Juma Nature, ambaye msanii mkubwa Tanzania. Unapozungumzia msanii mkubwa mkongwe Juma Nature huwezi kumwacha. Nimepiga collab sasa hivi ngoma mpya ina kitu gani? Ngoma inafanya vizuri. Hii ndo upeo, kumbe sasa hivi kumbe kitu gani watu wameelewa. Unajua zamani muziki watu walichukulia ni muziki wa kawaida tu, ni muziki wa Kiswahili, ni muziki wa wauni fulani. Lakini mpaka unapiga ngoma na watu wa hip hop Bongo Flava ni kuelekea kumbe ni mwelekeo mzuri kwenye singeli, kumbe kuna vitu tunavipata vizuri tu, kumbe muziki ndio muziki wao asilia wa Kitanzania. Kwa hiyo watu kumbe sasa hivi wameelewa wa Tanzania kumbe muziki ulikuwa na kumbe ndio uko hivi. Yaani kiufupi ni huu ndio muziki wao, kumbe sasa hivi watu tunaona kama ndio wamestuka ya wameujua. Na mwanzo. Lakini kufanya collab na mtu nje ni bado swala halijatokea bado, na bado sijaweka kwenye kichwa changu. Lakini kufanya collab na watu wa Tanzania wenzangu bado ipo. Kwa sababu ninaamini kabisa watu wa nje wengi wanapenda sana kufanya collab na watu wa Tanzania wenzao, lakini mtu kama bado waga sijaamua kabisa, kwa sababu ile fursa niliipata hiyo kwa watu wakubwa tu, kumbe nikafanya ngoma nje, lakini nikaona hata sio kweli, siwezi kufanya ngoma nje kwanza wakati bado muziki wangu hapa sijafanya na watu wa kwanza Tanzania wenzangu. Napenda kufanya na watu ambao waliokuwa chini, wasiojulikana, wasiotoka. Ndio mimi napenda kufanya nao. Ndio maana sifanyi na Makabila, sijafanya na Manifongo, sijafanya na Sholo Mwamba. Inawezekana akafanya sana hivyo, lakini mimi bado sijaamua hivyo. Na kingine kwamba unajua kila kitu kwa ganania. Mimi mwenyewe mpaka nafika hapa niliwafuata watu wa Bongo Flava, ni watu wa taarabu, nikawaomba na kuwaheshimu mpaka wakanipa collab zao. Kwa hata mimi watu wadogo wanifuata wale ambao underground nafanya nao collab kwa sababu walinihitaji, wameniomba. Siwezi kutoka hapa nikaenda kwa mtu ati Manifongo au Sholo Mwamba Makabila, bwana naomba collab, na kwa swala gumu. Kwa sababu niliomba mpaka nikafanikiwa nikapata kitu hichi. Kwa hiyo hata wote wanaotaka katika wale inabidi aje bwana brother, sasa tufanye hivi. Ndo sheria, ndio heshima. Hakuna kitu kama hicho. Unajua rais katika Tanzania, rais katika nchi hawezi kuwa rais wawili. Rais ni huyu mmoja tu. Kama hapa Tanzania kuna Magufuli, walikuwa kwa wastaafu. Mfalme hawezi kuwa, mimi ndo mfalme wao wa Uswahilini. Na hili jina sio nimejipa mwenyewe. Ni washabiki wangu wamenigia kwa shughuli unayofanya wewe, wewe tunakukabidhi ufalme. Kwa mimi ni mfalme wa Uswahilini. Hawezi akatokea mfalme mwingine wote. Labda mimi nife ndio atakuja kulisi. Lakini mfalme ni huyu. Na siwezi kumaliza mtu kusema. Mtu akisema mimi mfalme, mimi rais, mwache aseme, mdomo mali yake. Uweze kumwambia usiongee hivyo, uweze mdomo alipi mafuta alipi nini. Kwa hiyo ana haki ya kuongea chochote anachokifanya, lakini watu wanajua. Na mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kusema yeye mfalme, sio kweli. Hawezi kusema hivyo. Mfalme ni mmoja tu peke yangu.